Kiongozi, habari yako? Uko sawa sawa?
Salama, habari? Super kabisa.
Nikupongeze kwa kazi ambayo umefanya kuanzia mwanzoni mwa kampeni hizi na leo tumefikia tamati. Nataka kujua tu kwa hizi siku zote ambazo umefanya, neno lako pia la mwisho kabla ya kuelekea siku yenyewe ya uchaguzi.
Asante sana. Kwanza nijitambulishe kwa majina tena. Kwa wasionifahamu, mimi naitwa Mshindo Hamza Msola, ni mwenyekiti wa Yanga wa Tegeta, lakini pia kimsingi ni mgombea nafasi ya ujumbe kamati kuu, kamati tendaji sorry. Nawashukuru sana wana Yanga kwa sababu mapokeo yamekuwa makubwa sana, wamenipokea vizuri, kila ninakopita wamekuwa wakionyesha ushirikiano mkubwa, lakini cha msingi wamekuwa watu ambao wanataka kuona kwamba wanataka damu changa kukimbiza yale malengo ambayo injinia wetu ama rais wetu aliyaweka. Kwa hiyo kiufupi, nipo katika kuhakikisha yale yote mema ambayo rais anataka kuyafanya, basi sisi wabeba maono yake tuko tayari kumsupport kwa 100%. Naam.
Na zikiwa pia tunahesabu masaa, nataka kusikia kutoka kwako kile kitu ambacho unatamani kukifanya endapo utapata nafasi pia.
Kimsingi siwezi kutoka nje ya maono ya rais wetu. Kwa hiyo namba moja ni kuhakikisha maono yote, mipango yote, mikakati yote ya rais wetu nayatimiza, lakini pia nitakuwa ni sehemu kubwa ya kumshauri yale ambayo wanayanga wanatamani yafanyike. Kwa hiyo kama nilivyoahidi kwenye kampeni zangu, Msola atakuwa daraja imara ambalo linaenda kutoa message kutoka kwa wajumbe ama kutoka kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kufika kwenye uongozi mkuu wa klabu yetu.
Bila shaka baba, una baraka zake zote kutoka kwake.
Sahihi, na baraka za mzee wangu Dr. Mbete, lakini pia na baraka za wanayanga wengi ambao naamini kesho wanaenda kunipigia kula. Naam.
Mimi nikutakie kila la heri, mema yao ya upande wako.
Naendelea kuwashukuru waandishi wa habari, asanteni sana kwa support yenu, na hakika safari imeanza na itaendelea kuwa nzuri zaidi huko mbeleni.